Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ameupongeza wakala wa mabasi yaendayo haraka DART kwa kuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa kuhusu mageuzi ya nishati salama ya umeme, pia kwa kuonyesha nia ya dhati kuelekea katika utekelezaji wa matumizi ya nishati ya umeme kwenye huduma ya usafiri. Mheshimiwa Makalla amesema hayo wakati akihutubia kongamano la nishati safi na salama katika usafirishaji kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Machi 21, 2023 mkoani Dar es Salaam.
Niseme tu kwamba mkutano huu ni mkutano muhimu, umekuja wakati mwafaka na kwenye mkoa jiji mwafaka la Dar es Salaam, kwa sababu moja kubwa, Dar es Salaam ni mkoa wa kwanza katika Tanzania kujengwa miundombinu ya mwendokasi, na mabadiliko haya yanayotaka kwenda kutokea yataanzia Dar es Salaam kwa sababu miundombinu tayari ipo. Na nitumie nafasi hii kumpongeza mtendaji wa DART Bwana Muhede kuwa mwenyeji wa mkutano huu na wazungumzaji wote na wahusika wote, washiriki wote kuja Dar es Salaam na kuona miundombinu iliyopo.
Aidha, Mheshimiwa Makalla amesema nia ya DART katika kuelekea matumizi ya nishati safi na salama ya umeme katika huduma ya usafiri mkoani Dar es Salaam kutasaidia mkoa huo kuelekea kuwa mji msafi kuliko yote barani Afrika, kwani kwa hivi sasa mkoa huo uko nafasi ya 6.
Hivi karibuni nilikuwa Rwanda. Rwanda wamepata mafanikio, nilienda kujifunza namna walivyopanga mji na usafi, na ndio maana nilipoenda kule baada ya Rwanda kuwa Kigali mji wa kwanza, Dar es Salaam wa sita Afrika, nilitaka kwenda kuona wamefanikiwaje. Lakini katika jambo ambalo wao wanataka kujifunza Tanzania ni mwendo kasi. Lakini nimeambiwa pia kuna nchi 18 zinataka kujifunza Tanzania imewezaje. Kwa hiyo wakati wanataka kuja kujifunza experience ya Tanzania kujenga miundombinu hii, nimefurahi leo kwamba mkutano huu unaongelea katika kupunguza air pollution na maana yake kupunguza matumizi ya uendeshaji kwa kutumia badala ya kutumia zaidi mafuta sasa tutumie umeme. Kwa hiyo nimefurahi pia akina Muhede wamejipanga katika mazingira yoyote yatakayotokea, mfumo huu utakapobadilika, basi DART haitoweza kuathirika, bali ita take advantage ya kutumia mfumo huu.
Mheshimiwa Makalla amebainisha kuwa matumizi ya nishati safi na salama ya umeme yatasaidia kupunguza utegemezi wa matumizi ya mafuta katika uendeshaji ambayo yamekuwa yakiongeza gharama ya matumizi kwa mlaji na pia kuboresha afya za wananchi, kwani nishati ya umeme haitoi moshi kabisa na hivyo kuto kuchafua tabaka la ozone. Akipokea pongezi hizo, mtendaji mkuu wa DART Dr. Edwin P. Muhede amesema wakala wa DART kuwa mfano wa kuigwa hakuufanyi wakala huo kubweteka, bali kuna uchagiza uwezo kufanya vizuri zaidi na wananchi waweze kufika maeneo wanayokwenda kwa wakati na kwa gharama nafuu.
Mkutano huu umekutanisha nchi 17 na mashirika 17 kutoka sehemu mbalimbali Afrika na duniani. Ulaya wako hapa, Asia wako hapa, South America wako hapa. Tumekuja kujadiliana na hiki kitu. DART kwa sababu ya kuwa na mradi wa kielelezo unaoonekana Afrika kwamba huu ndio mradi wa ushindi, ndio mradi ambao wengine watajifunza, ni role model. Wakasema lazima mkutano huu wa kwanza wa e-forum ufanyike Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa serikali yetu Ni heshima kubwa kwa wakala wa mabasi yaendayo haraka. Na sisi tunapopokea kwa heshima, tunapokea pia kwa unyenyekevu, kwa sababu hatuwezi kujidai tu sisi ni kielelezo. Tuna wajibu bado wa kufanya vizuri zaidi. Tunatoa huduma sasa hivi kwa watu 180,000 kwenye korido moja. Ukienda South Africa kule Cape Town, na wana wenyewe wana BRT. Ukienda Lagos, Nigeria, wana BRT. Ukienda Nairobi wanahangaika. Nasema wanahangaika kwa sababu miundombinu yao namna ilivyosanifiwa haijibu mantiki na tafsiri ya BRT. Ukienda Rwanda, mmemsikia Mheshimiwa RC Makalla na namshukuru sana, amezungumza juzi, alikuwa Kigali, wao walichora mstari tu akasema ni BRT. Yaani ukizungumzia icon ya BRT in Africa, Dar es Salaam ndio mahala pake. Sisi tunahudumia watu 200,000 kwa sasa hivi kwa wastani, tunaona bado tuna nafasi. Korido ya kilomita 20.9 kuhudumia watu 200,000 haiendani na korido iliyoko Nigeria na iliyoko South Africa, ni ndefu zaidi, lakini zinahudumia watu wachache zaidi. Na hii yote mtaji mkubwa tunao Dar es Salaam ni kwa sababu ni mji unaokua kwa kasi, tuna watu milioni 6 na wanaokuja kila siku milioni 1 hapa mjini. Kutokana na hiyo dividend, hilo gawio la wingi wa watu, kwa kweli tunashukuru na kuona kwamba mkutano huu unatuchagiza kufanya vizuri zaidi, wananchi waweze kunufaika na usafiri huu nadhifu wa umma.
Kongamano la Afrika kuhusu matumizi ya nishati safi na salama katika usafirishaji linafanyika kwa mara ya kwanza Dar es Salaam na linakutanisha washiriki kutoka nchi 17 wanaojifunza na kujadiliana kuhusu mageuzi kuelekea matumizi ya nishati ya umeme ambayo ni rafiki kwa mazingira.